Okay, habari zako binafsi, karibu sana kwenye Amplifier Clouds FM. Siku kama ya leo, Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox tumekaa hapa tu, tuko tayari kukutumikia wewe kivyo vyote vile, na tunakupa vile vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu.
Tukae kama watu.
Oh yeah.
Bana Vido. Bana, vitu vinaenda?
Vitu viko sawa.
Alright.
Yes, I told you ni kwamba tutakuwa na msanii wa kazi.
Leo kama unajisikia kuongea ngeli hivi, atiririka tu, haina shida.
I told
Kama unataka kumwaga yai baba.
Nimependa.
Tamchanganya.
Eh?
Kweli.
Tamchanganya.
International school tunaelewa.
Ah.
Classic 101.
Eh?
Boni Yaia.
Boni yai ba. Daddy, I don't want sausage. I'm tired of sausage. Eh.
Dad, I'm so happy to see you. Babangu anakuweka kofi.
Daddy, I love you.
Eh?
Daddy, I love you.
Ah.
Eh?
Jitathmini.
Daddy, I love you vipi?
Eh?
Mzee anakupiga, jitathmini.
Hebu toka hapa. Hebu nenda kalete kile kikombe huko.
Eh.
Hello.
Sogea huko.
Sema nyie mtakuwa wa baba hao, lakini
Mtoto mnawakuzaje hao?
Eh?
Eh?
jitahidi muwe baba hao.
Baba wa vipi?
Wa daddy, I love you, una accept nini?
Daddy, I love you.
You tell your son you love them.
Yeah, I love you too, son.
Yani better make sure.
Eh.
Wewe Kinyamwezi.
Yani hiyo iwepo, muwe hivyo.
Eh, sema sasa kuna namna fulani waga ina sound umayai fulani hivi.
Sio umayai.
Eh?
Sio umayai. Mimi najua daddy I love you ambao ni smart, wanaendelea na maisha zao, ni hawana shida wala nini, wako kibao.
Ah, no, mimi nakuelewa. Eh.
Sisi ambao daddy I love you ndio tumekuja kuwa na matrauma huku. Jamani, please say I love you. Let's fix the problem kwenye generation hii.
Okay.
Au kumwambia mama nakupenda.
Ah, mama nakupenda inaga noma kihivyo.
Yeah, lakini
Mama nakupenda inaga noma kihivyo. Okay.
Au umetoka kwa kiume, mama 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 nakupenda.
Eh?
Eh.
Ah, nakupenda sana mama. Yaani naonaga kama ya mama hainaga noma sana. Ya mtoto wa kiume kwenda kwa baba ndo mara nyingi yani kibongo bongo, especially kama umekulia kwenye maisha ambayo ni yale ya kujitafuta kwenye familia zile za kipato cha kawaida ama cha chini.
Ndio inakuwa no.
Una baba amerudi nyumbani stress, nataka kumtoa roho, unamwambia I love you.
Baba I love you.
Hakuelewi.
Yani
Atashangaa kajifunza wapi? Sijai kusema hilo neno huko ndani.
Kwa sababu hata ukijaribu, yani kuna sisi ambao wa maisha fulani, yani sio kwamba ni nini wala nini, lakini leo hii tukisema okay, hebu mpigie baba, usimsalimie wala ufanye chochote, usifanye chochote. Neno la kwanza mwambie tu baba nakupenda.
Babangu atajiuliza unakufa nini? That's the first thing I think atafikiria. Yaani uko ulipo uko wapi? Yani inaweza ikawa na
Eti unakufa nini?
Yes.
hivi.
Sikia vipi mwanangu?
Uko sawa?
Uko sawa kweli?
Yani kwa nini iwe sawa?
Eh.
Maisha.
Au kama atafanya kama hajasikia yani. Halo. Vipi bana? Somi. Ura.
Sema unajua tumeelelewa maisha ya kigangster sana. Yaani kwamba sio tu wewe kumwambia babako I love you, hujai hata kumuona mamako akiambiana na babako I love you. Yaani huzioni na kupenda kabisa kwenye nyumba, huoni yani ile love, yani okay, so sio labda nakupenda, uone hata ile love labda amerudi nyumbani anavompokea, yani hizo hatujaziona, yani kigangster sana, yani labda itaikwa chakula hapo mezani, baba fulani kula, yani sijui kwa nini tumelelewa hivyo.
Nadhani ni utamaduni.
Utamaduni mgumu sana.
Yani sio sidhani kama ni kigangster.
Sababu kuna
Labda wao wazazi walikuwa wanaona tu ni maisha ya kawaida.
au kukosa adabu, kuna baadhi ya vitu akifanya mbele ya watoto ni kama wanakosa adabu. Kwa sababu kuna muda kumuona we baba na mama wamekumbatiana mbele yako ni nini?
Mimi ndo mimi sijai kuona. Yaani hata washikane mkono lakini watoto wanakuja. Sijui inakuwagaje hiyo movie. Anyway.
Na mara nyingi pia huwa kwa mfano hata watoto wadogo wamekuwa na desturi moja, anaweza akauliza labda let's say huyu mtoto ametoka wapi. Kwa mfano mtoto mchanga amezaliwa amekuja, utaona tu watoto wanauliza wazazi au unamuuliza mtu mzima, huyu ametoka wapi?
Eh. Ambayo tumenunua.
Lakini watu wazima wataambia tumetoka sokoni kumnunua, wengine watasema ameletwa na bibi, wengine watasema yani hivyo.
Yeah.
Anyway, hiyo inaeleweka kwa watoto. Lakini kwenye mazingira mengine kuna familia ambazo ulikuwa huwezi kusema mbele ya baba wala mama kwamba eti baba mimi leo I don't want sausage. You know? Yani au baba leo mimi sitaki wali.
Sili mkate.
Ushaelewa? Kwanza unaweza ukachapwa, ni kwamba umekosa adabu, unasemaje? Unachagua chakula.
Mi like hiyo mi sina yeah, hiyo mi sina shida nayo.
Lakini kuna familia nyingine.
I think it's proper. Kwa sababu kwenye maisha unajua kati tunalea watoto hatujui kesho yetu itakuwaje. So leo maybe kweli you can afford kumpa mtoto wako kila unachotaka kumpatia, lakini kesho hujui situation itakuwaje. So mlee kwenye, mimi wa kwangu atalelewa hivyo kwamba we ukijidai hauli wali hautokula, we kalale. Kama utakuuma njaa utatafuta chakula.
Yaani
Yaani sitoruhusu mtoto wangu ahisi tu akiniambia hataki wali leo, nitampa chips.
uko sahihi, lakini na mimi ni mtoto na haki ya kuchagua kupenda ninachotaka kula. Nimechoka kula mikate. Ni bora uniambie kama mzazi ya kwamba sasa kwa hali yetu ya kimaisha mwanangu.
Sasa huwezi kumwambia mtoto ana miaka 5 2, unamwambiaje?
Yaani
Huwezi.
huwezi ndio ile
Okay.
Yaani huwezi kusema.
usimlete mtoto eti akaishi kwa sababu vile ambavyo mimi namuomba Mungu sitaweza kufanya kila anachokitaka mtoto maybe, lakini nitahakikisha kuna baadhi ya vitu unamsaidia mtoto. Kwa sababu gani? Huwezi ukasema tutampiga kofi mtoto kaomba bana mimi naomba sile.
Simpigi. Mimi by the way kabisa kutoka moyoni, kwa sababu mimi nimepigwa sana, sitopiga mtoto wangu.
Okay.
Mimi yani Mungu amsaidie huyo mwanaume kama ana mkono wa kupiga apige, lakini mimi sitompiga mtoto wangu na sitotaka kumweka mtoto wangu apigwe.
Dunia itakusaidia.
Nadhani isiwe kupiga. Labda iwe ni kumrekebisha
Kurekebisha.
Kumrekebisha nitamrekebisha.
au kumtengenezea adhabu ambazo ni adhabu lakini sio kwa namna ambavyo unamuumiza au ni nzito kuliko yeye.
Si ndio? Unaona sasa, kama kwa mfano mimi mwanangu amekataa chakula, si ndio?
Nimechoka kula hichi chakula.
Amechoka kula hicho chakula, hata kula hicho chakula. Najua njaa ikimuuma ataenda kula. Haimaanishi kile chakula hakitokuwepo. Bado nimempa adhabu, lakini chakula kipo.
Kwani ukimbadilishia? Kwani amekwambia anataka kula? Mfano kakataa sausage.
Yani
Kwani usimtafutie viazi vya kuchemsha, mchemshie mpe? Kwani mtoto amekwambia hataki sausage, ina maana anataka kuku au?
inategemea na tumepikaje hapo. Kuna vitu alitusaidia sana sasa sisi kunyimwa. Kwa mfano mimi kuna tabia, mimi nimelelewa na bibi. Ukilelewa na bibi, bibi anakuruhusu ufanye vitu vyote ambavyo unavitaka kwenye maisha yako.
Kweli. Na bibi ukimsusia sio kwamba anakunyanyasa.
So mimi hangaiki na wewe. Mimi mpaka kesho kutwa sinywi uji, kwa sababu tokea zamani nilikuwa sipendi uji na bibi alikuwa ananiruhusu mimi nisinywe uji.
Sasa, you see?
Lakini nimeendaga kwenye situations zingine, hata labda nimeumwa au nimekuwa afya, mtu ameniangalia, Frida, hebu kunywa uji fulani, namwambia sinywi uji. Kumbe ni vitu. Sasa mimi kwa nini sinywi uji kama nitakula ugali? Si hizo hizo unga. Yaani sijui unaelewa hiyo situation ninachojaribu kukisema.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo simply mtoto amekataa, ukamruhusu akataa, vikaja vikamsaidia. Mimi mpaka kesho sili bamia, lakini bamia nimeambiwa ni ile ni healthy, ila siwezi kuzila, nilizikataa toka nikiwa mdogo.
Yeah.
Zamani nilikuwa ni kila chakula nachagua tabia, na, ni tabia mbaya sana. Kama ni karoti naeka pembeni, nyanya naeka hivi pembeni, si unajua zile za kitoto kile.
Au nchegele.
Mpaka nimekuja kuwa mtu mzima sana ndo nimeanza kuacha. Watu wananishangaa, wewe mbona unatoa toa hivi? Ndo nikarealize kumbe hichi kitu ni weird. Ndo hizo hizo za kukataa mtoto kitu unasema umwache. Mimi nimepitia hayo maisha, mimi nimelelewa na, yani nilikuwa hata nikatae ni naruhusiwa. Kwa sababu bibi si unajua hawana makuu. Lakini it's not nice.
Kuna wengine wanasema hata kama una vitu vyote nyumbani kwako kama mzazi, hata kama una pesa kwa namna yote ile, lakini wafundishe watoto wako kwamba kuna kukosa.
Ndio.
Na katika kuwafundisha kuna kukosa ni kwamba pale ambapo wanahitaji vitu unaweza ukawaambia tu sina hela. Sio kwamba huna pesa kweli, lakini ni kwa sababu unataka uwafundishe kwamba kwenye maisha kuna kupata na kukosa.
Kuna siku ya
Sio kila siku utapata. Kwa hiyo wawe tayari, wajiandae. Kwa sababu ikiwa kila siku wanaomba alafu wakapewa kila siku, kwenye maisha yao ikaja katokea mkayumba kifamilia, wakaingia kwenye maisha mengine, watateseka kuliko, kwa sababu walishazoea kupata kila kitu.
kupata kila kitu.
Sure.
Anyway, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Nishawahi kuona hiyo topic kwenye mitandao. Japokuwa naamini haimaanishi kwamba watoto wote ambao walipewa kila kitu wakija ukubwani wakakosa pia itawa affect. Labda inawezekana kila mmoja na namna yake ambavyo anachambua vitu, you know?
Mimi na rafiki yangu ambaye alilelewa vizuri sana kwenye maisha ya kitajiri.
Yeah.
Pesa kibao kabisa. Lakini baadaye baba zile mishe, yani kazi zikapishwa huku hivi na nini, vikatokea shida shida.
Yeah.
Na hizo shida shida zimemkuta akiwa chuo. Na alikuwa akinielezea aliteseka sana.
Yeah.
Yani alipitia wakati mgumu sana, na aina yake ya vitu ambavyo vilikuwa vikimtesa mimi nimekuwa nikiteseka navyo madarasa. Sasa nikawa naona ni vitu vya kawaida, lakini alivyokuwa anavizungumza kwake yeye vilikuwa anavibeba sana.
Yeah.
Yani ni vitu ambavyo vimemhangaisha sana.
So maybe hiyo ya kweli tujaribu, tumefanikiwa, Mungu ametubariki, lakini tujaribu kuwafundisha kwamba sometimes unaweza ukakosa, sio mbaya.
Ni nzuri.
Okay.
I think it's nice to teach your kids like that.
Ila pia kuwapa watoto nafasi ya kuwasikiliza ni kitu kizuri. Kuna mtoto namfahamu ametoka Ujerumani, ni mdogo, amelelewa vizuri, mamake kaja kutembea nyumbani huku.
Hiyo muhimu sana.
Amefika kwa anti yako, kwa anti ya mtoto, akakuta kuna watoto wenzie. Wakatengewa wale watoto wenzie ugali, afu akaekewa chips pembeni. Kwa yeye kwa akili yake akawaza chakula alichopewa ni kibaya kwa sababu wenzake wamepewa chakula kizuri, ni mtoto mdogo. Kwa akaacha kula chips tena kwa kukasirika, akaenda akakaa pale chini anakula ugali na wale watoto wenzie. Anasema why mimi mmenitenga, mmenipa chakula kibaya, wenzangu wamewapa chakula kizuri. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo wao waliona huyo hataweza ugali kwa sababu hajakulia kwenye ugali. Ila yeye akakataa, akaja akanawa mkono akakaa chini na wenzake akala. Kameni, kwa nini hawa wengi wamepewa hiki, mimi peke yangu nimepewa hiki? Maybe labda hiki sio kizuri. So kuna namna ya kuwaelewesha na kuwaelewa pia watoto. Kuna watoto wengine tunawazaa kwenye maisha ambayo ni tofauti na sisi tuliokulia. Kwa akija kuna baadhi ya kitu akisema amechoka, kwa sababu mfano kama baba kila siku friji lako ni sausage, kuku, nyama. Mtoto sikio akasema bana miss, nimechoka kula sausage. Sio kwamba mtoto amedeka au nini, unamsikiliza, unamuelewa, okay unataka nini. Afu wewe unaweza ukawa unamuelewesha taratibu. Sasa sikia, kwa uwezo wetu sisi hapa ni mwendo wa sausage ama hapa ni mwendo wa ugali tu. Ila tukifanikiwa tumepata vizuri tutakula hichi hapa.
Sasa unajua kuna watoto ambao kweli wanachoka labda yeye kula sausage kwamba amechoka, yani hivyo, ambao hata wewe binadamu wa kawaida unaweza ukachoka, lakini kwa watoto wengine ni tabia mbaya tu, yani anataka kitu kingine, yani unakuta yani umeshaipitia hiyo mara nyingi, ndio maana unabidi umnyime. Yani wako hawa watoto hujai kufika hata mahali mtoto kila siku nyumbani kuna soda ziko labda kwenye friji kwenye nini, wanakula hadi sausage, wakija wageni anawaangalia mpaka mwisho na anakula. Huoni kama hiyo ni tabia mbaya?
Anaenda kukaa chini ya mdomo wa mgeni.
Anaenda kukaa chini uje uonekane wewe kwamba watoto wako hawalagi. Yani hivyo vitu vinatokea.
Hizo ni tabia za kukemea sana.
So ni tabia za kukemea.
Ni kama ile ambayo pia tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunanyimwa yaani soda ulikuwa kuiona. Bwana ni kwenye ubarikio, ni ubatizo, au sijui ni Maulid ama ni Christmas, sijui nini, au ni Idi.
We, au unaumwa. Yeah.
Lakini ikija sasa nyumbani kuna wageni wanakuja, unakaa pembeni ya mgeni unaiangalia ile soda mpaka mgeni anajisikia vibaya, anaona kama nitakuja kukabwa hapa. Anakupa ile soda. Akikupa ile soda, baadaye wageni wakiondoka unakula, yani unakula mambata ya kutosha. Unachapwa za kutosha. Ya, nadhani pia ni kwa sababu hatukujengewa kwamba tuzizoee soda. Kuna mpaka unajua zile desturi kwamba kuna vyombo maalum ni vya wageni vinakaa kabatini tu. Si kwamba vinashushwa kutoka kuja kutumiwa kwenye kuchukula, ni siku ambayo wageni wamekuja. Lakini nyinyi hamtumii, mnatumia sahani za plastiki.
Mbaya sana.
Umeona eh? Anyway, mimi hii ni topic ambayo ningependa sana tuwashirikishe wazazi ambao wana experience.
Yeah.
Umeona pande zote mbili.
Kweli. Yeah.
Tupokee simu, lakini pia tusikie hata kwa mtu kama Aunty Sadaka. Yeah, nadhani tutaifanya hiyo. Na mtanikumbusha pia kesho.
Yeah.
Kuna mtu mmoja ameniandikia bonge moja la message kutoka Iringa. Anaitwa Almando. Anasema ameiona kwa mabinamu zake kwamba wazazi wa binamu zake ni matajiri sana. Wana uwezo mkubwa sana, wana mali nyingi sana. Lakini baba yake amekataa kuwapa vijana wake wanne ile miradi ya familia waiendeleze. Baba yake amewaambia kwamba waende watafute vya kwao, wajue pia uchungu wa kutafuta vya kwao.
Okay.
Yes.
Mimi hiyo I don't like it kabisa yani.
Baba yao ana mashamba, ana mahoteli. Umeona eh? So tutaidiscuss pia hiyo. Yeah.
Kwa mimi yani hata kabla hujadiscuss, acha tu roho mbaya mzee wangu. Hivyo vitu vingine havina maana nini.
Kweli?
I believe so.
Okay. Anyway, tutaidiscuss hii kesho.
Oh yeah.
Sawa sawa.
Ikumbatie Clouds FM page number 1 na video vidonga iko kwa hewa bado. Usinyanyuke, usiondoke.